Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Mungu nasema hivi: mimi mwenyewe nitawatafuta kondoo wangu na kuwatunza, kama mchungaji awatafutavyo kondoo wake waliotawanyika. Ndivyo nitakavyowatafuta kondoo wangu. Nitawarudisha kutoka kila mahali walipotawanyika, siku zenye mawingu na giza nene. Mimi mwenyewe nitakuwa mchungaji wa kondoo wangu. Mimi mwenyewe nitawapumzisha. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kondoo waliopotea nitawatafuta, na wanaotangatanga nitawarudisha nyumbani. Waliojeruhiwa nitawatibu, na wale walio dhaifu nitawapa nguvu. Kondoo wanene na wenye nguvu nitawaangamiza. Mimi mchunga kondoo kama nitakavyo. Nitaweka mchungaji mmoja juu yao, mfalme kama mtumishi wangu Daudi. Yeye atawalisha na kuwa mchungaji wao. Nami Mwenyezi Mungu nitakuwa Mungu wao. Naye mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu wao. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Nao watajua ya kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wao, niko pamoja nao, na kwamba watu hao wa Israeli ni watu wangu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Nanyi kundi la kondoo wangu ni nyinyi watu wangu, nami ni Mungu wenu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye, ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, Amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkomesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Injili ya Bwana.